Eleza hapa werevu ni nini na ujinga ni nini, lakini kabla ya maelezo hayo niwakumbushe ndugu Waislamu vitu viwili. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuleta kwenye hii dunia tuje kudumu, alituleta tuje tujitayarishe kuishi maisha yajayo, na sote tutapita, hakuna atakayebaki. Na ndio maana mnaona hakikumwacha salama kifo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sote hapa tutaondoka. Ajabu ni hii, Mungu alipotuleta hapa duniani hakututaarifu, hakutupa habari na kupelekeni kwenye dunia yangu, na sasa ikifika na muda wa kuondoka pia hatutaarifiwi, tunaondoka tu kama tulivyokuja bila kuambiwa. Hili ni jambo linahimiza maandalizi makubwa yafanyike. Bora kuja hukutaarifiwa kwa sababu ulikuwa hujui kama unakuja, lakini kurudi hutotaarifiwa na lazima urudi. Kwa hiyo muhimu tujiandaeni na kufa inshallah, ili tufe na sisi salama. Jambo la pili, sisi sote watu ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Rabbuna sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Aya hii mantiki yake ni kwamba kila mwanadamu ni miongoni mwa aya ya Mungu. Ukitaka kujua Mola yupo, ana uwezo, ana mamlaka, anaweza kila jambo atakalo, ni kujiangalia we mwenyewe kisha muangalie mwingine, utaamini kama Mola yupo Subhanahu wa Ta'ala. Tusibaki kuwa aya ya Mungu peke yake, tuwe kama marhum Sheikh Hamdani. Anafika mtu anakuwa ni shaira min sha'airi al-Islam, anakuwa mtu ni miongoni mwa alama za dini ya Mungu. Na nyote mnafahamu Qur'ani, man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Wako watu kwa hakika ukimtazama tu unasema kwa kuwepo huyu madhali hajafa Uislamu haujaondoka, ye ni alama ya dini hii, la raib wala shak. Marhum Sheikh Hamdani alikuwa ni katika alama za dini hii. Akipita kule mtaani watu wote wanajua madhali hajafa huyu, Uislamu bado upo. Na sisi sote tuwe kama hivyo, tusiwe namna nyingine kiasi ukipita barabarani watu wanasema madhali huyu hajafa huyu, basi na uzinifu bado upo kama hajafa huyu, na uongo bado upo kama hajafa huyu, kusengenya watu hakujaondoka madhali yuko hai huyu. La, sisi tuwe ni alama katika alama za dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajinga ni nani kwenye kufiwa? Wajinga ni watu ambao wanakosa vyote vitu viwili, na werevu wanakosa kimoja tu, kimoja wanabaki nacho. Kwenye kila msiba yako mambo mawili. La kwanza ni kumpoteza kiumbe ambaye hamkutamani aondoke. Hilo linakuwa limetokea na haiwezekani kulizuia. Na kwa munasaba wa hapa ametutoka mzee wetu na haiwezekani kuzuia na hatutoonana naye tena mpaka siku ya Kiyama. Hilo la kwanza liko hapa gumu kabisa. Lakini la pili, msibani hapa zipo pia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafiwa wajinga msibani wanamkosa mtu wao, wanakosa na radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote mawili wanakosa. Werevu, na mimi natamani tuwe sisi sote werevu.
Amin.
Tuwe tumemkosa mzee wetu, tubaki na radhi za Mola wetu.
Amin.
Ameondoka mzee, tumebaki na Mola wetu, na haiwezekani iwe vinginevyo. Radhi za Mungu zinabakia vipi? Ni mambo mawili tu, ashukuru wa sabru, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alivyofanya, kwa sababu amepatia na hajawahi kukosea. Wabitali ni kusubiri. Tukasema hata tusiposubiri kitatokea nini? Kwani tukiamua sisi hatutaki kuvumilia itakuwaje? Mwanamke mmoja mahala wengine pengine mnamjua hapa, simtaji, alifiwa na mtoto wake mmoja, na ndo alikuwa huyo huyo mmoja. Alipofiwa yule mama akasema, mimi sikubali. Hivi vikasema, mimi sikubali mwanangu, sikubali. Sasa lugha ya mbele ngumu kidogo. Akasema mimi nitauza mpaka chupi nilovaa ndani mpaka kieleweke. Sasa mwanangu ni huyu mmoja. Watu werevu wakamwambia inshallah uza, uza vyote mpaka ibakie chupi nayo uza.
Halafu tuone madha sayakunu. Baada ya kuuza kila kitu kitabakia nini? Akaanza kuuza zile pesa. Anazipeleka wapi pesa zake? Anauza vitu, anapata pesa. Mtoto kafa, sasa anauza vitu, anapeleka wapi? Anapeleka huku nyuma ya mgongo wangu kwenye zile kamati za ufundi. Yeye alijua mpaka kwenye kufa mtu zipo pia kamati za ufundi na zinafanya kazi. Alipouza pesa zimekwisha na mtoto hajarudi, akaulizwa, mama, vipi, nini kinaendelea? Sema, tunashukuru bwana, utashindana na Mungu mpaka lini bwana? Mimi nishavumilia tena. Mimi nikamwambia kalla, innama sabru inda sadamati alula, kuvumilia kuwe mwanzo pale pale, ukipigwa na Mwenyezi Mungu pale pale uvumilie. Tukivumilia sisi sote hapa, ikiwa ni pamoja na wadogo zangu hawa watoto wa mzee, tukavumilia muda huu, tukamsifu Mungu kwamba kapatia, tutakuwa tumemkosa mzee wetu, tumebaki na radhi za Mola wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.